Mheshimiwa anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka. Huyo ndio rais anakuja kukomboa nchi. Wabunge mjambo. Songa songa kidogo kwa mtaro, songa songa kidogo. Mr. Speaker, kwanza nafurahia kutembelewa na ndugu yetu kutoka Kondele, na ni mzuri sana kulingana na maoni yake ya kwamba serikali ya William Ruto inatupeleka mzuri. Ni kweli, sababu jana Ruto alikuwa pale wakapewa 1,000 moja ya kwenda kwa mkutano. Pia hiyo ni usaidizi ya William Ruto. Mr. Speaker, mimi kutoka nizaliwe sijaona serikali kama hii. Kutoka nizaliwe, hii ndio serikali ya kwanza vijana wa Gen Z waliingia parliament. Hii ndio serikali ya kwanza kukodisha uwanja wetu wa International Airport kwa Adani. Hii ndio serikali ya kwanza ilikodisha Kenya Power and Lighting kwa serikali kwa Adani. Mr. Speaker, kama kuna serikali mimi najuta kupigia kura ni hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Huwezi tuambia ati umeteremsha unga. Unga haikuteremshwa na William. Unga iliteremshwa na wakulima wale ambao walilima mahindi. Mr. Speaker, Kenya hii mambo ni matatu tunaangalianga nayo serikali: afya, chakula na nini na elimu. Mr. Speaker, ukiangalia hizo vitu vyote ziko on rainbow. Ukija kwa afya kuna kitu kinaitwa sika saa sijui sui, hatuelewi ni gani. Ukienda kwa education, malecturers wa university wamegoma for 2 months, vijana wetu wakiwa nje. Ukienda kwa chakula, nenda sasa dukani, mafuta ya uto lita moja ni shilingi 300. Hii serikali inatupeleka wapi kama Wakenya? Mr. Speaker, mimi nakwambia ukweli ya kwamba wakati imefika. Tulikuwa tunasema kubadilisha, lakini hii tutafanya what we call a radical change. Mr. Speaker, mimi siongei na makurumbembe kama akina water manager. Mr. Speaker, Kenya hii kuna mwanaume mmoja anatajwa, Mheshimiwa anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka. Huyo ndio rais anakuja kukomboa nchi. Sababu ni Kalonzo Musyoka walikuwa na Emilio Mwai Kibaki wakati vijana wameletewa pikipiki. Kalonzo Musyoka walikuwa na Emilio Mwai Kibaki wakati walikuwa wanafanya planning ya kujenga hii barabara na kujenga ile barabara ya reli. Wakati wa Kalonzo Musyoka na Emilio Mwai Kibaki ndio tumefuata free primary education. Kweli urongo jameni? Wakati wa Kalonzo Musyoka na Emilio Mwai Kibaki ndio water manager ameanza kuvaa rongi. Juzi nimemuona nayo. Mr. Speaker, tusipoteze wakati na mambo mingi. Ni kwamba kiongozi ama rais atakayokuwa hii nchi ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Hawa waliokuja kwa serikali jana na mlango wa dirishani wanasema ati watamuunga mkono William Ruto, ni urongo mtupu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tunaenda kuchagua kiongozi bora, sio bora kiongozi. Na kiongozi, Mr. Speaker, ambaye tunahitaji leo hii na ataenda kukomboa katika hii nchi ya Kenya, ataenda kuondoa hizi sarakasi za mara Adani ni mzuri, mara Adani ni mbaya, za kuenda kufanya airport zetu ziende ama kawi yetu inachukuliwa. Mr. Speaker, hiyo serikali inaweza kuongozwa na mtu mmoja tu, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tunamaliza.